Sitofurahi kuona mtu mmoja anachukulia mkutano huu kuwa wanawalenga au unawalenga viongozi wapya na sio yeye. Kinyume chake, mkutano huu ni muhimu zaidi kwa viongozi wazoefu ambao wanafanya kazi kwa mazoea na kuishi kwa migogoro na kutofuata taratibu. Viongozi wazoefu ndio wanafanya viongozi wapya wawaige, wakijua kwamba kuwa na migogoro, kutokufuata sheria na taratibu ni jambo la kawaida serikalini. Ndugu viongozi, Katibu Mkuu Kiongozi ametutajia mada zitakazowasilishwa katika mkutano huu. Napenda nisisitize maeneo machache. Kutakuwa na mada na mjadala juu ya mgawanyo wa majukumu na mipaka ya madaraka baina yenu. Aidha, mtakumbushwa kuhusu dhana ya uongozi na sifa za kiongozi bora, utaratibu wa utoaji wa maamuzi makubwa na ya kisera ndani ya serikali, na dhana, misingi na umuhimu wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu. Nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwa ninyi kwa pamoja ni timu moja ya uongozi na utawala katika wizara. Kama kiongozi, mnategemewa kuonesha njia kuhusu nini cha kufanya katika kutekeleza majukumu ya wizara mlizokabidhiwa, kuziongoza kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu za serikali tulizojiwekea. Aidha, katika jukumu lenu la utawala, mnategemewa kuwa makini na mahiri katika kutumia na kusimamia rasilimali watu, vifaa na fedha za umma, pamoja na kuwa na mipango na mikakati thabiti ya kutekeleza na kusimamia majukumu hayo. Ili muweze kutimiza kwa ukamilifu wajibu wenu huo, hamna budi kutambua vyema mipaka yenu ya uongozi na mamlaka. Njia nzuri ya kuyajua haya ni kwa kusoma miongozo iliyopo. Nadhani kila tukiteuliwa baada ya kiapo, katibu mkuu kiongozi huwa anagawa miongozo ya utendaji kazi kwenye maeneo yetu, lakini pia stahiki zetu. Kwa hiyo ile miongozo isomwe vizuri ili uweze kukaa vizuri kwenye nafasi yako. Semina au mikutano kama hii, shabaha yake ni kukusaidia tu katika hilo. Bila kufanya hivyo, nina uhakika mtashindwa kuongoza vizuri. Ni wajibu wenu pia kuzifahamu kwa kina shughuli za wizara zenu ili ziweze kufanyika kwa umakini na weledi. Vinginevyo mtashindwa kupanga malengo kwa walio chini yenu, maana mtakuwa hamjui nini cha kuelekeza, mtashindwa kusimamia kwa kuwa hamjui nini cha kusimamia, mtaonekana hamfanyi chochote na hamfanyi chochote cha maana kwa sababu hamna jambo la kufanya zaidi ya mambo ya kawaida.